Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wa Radio Uhai 94.1, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ametuamsha na kutufanya tuione siku hii ya leo. Ni neema tu ya Mungu aliye hai kutusaidia kuweza kuifikia siku hii ambayo hatukutarajia kuiona. Ndugu yangu mpendwa, hebu tumshukuru Mungu kabla hatujaumega mkate wetu wa asubuhi. Bwana wetu Yesu, tunakubariki. Sante, maana wewe ni mwema Bwana, unastahili sifa, utukufu, heshima, uweza na nguvu. Umeketi kwenye kiti cha enzi. Ni nani kama wewe Mungu uliye hai? Bwana utupendaye, utujuaye, tutakase kwa damu yako, tusafishe Bwana tulivyoota vibaya, tulivyotembea vibaya. Roho Mtakatifu, tembea utusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako inene mema kwa ajili yetu katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ndugu yangu mpendwa, ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikuletea ujumbe wa leo kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 23 na ule mstari wa 40. Imeandikwa, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Ndugu yangu, ujumbe wetu una kichwa kinasema, humwogopi hata Mungu? Humwogopi hata Mungu? Ni kweli mpendwa, yamkini huogopi mambo mengi, lakini je, humwogopi hata Mungu? Haya ni maneno aliyoyasema mhalifu aliyekuwa ameangikwa na Bwana Yesu ule upande wa kulia. Alimsikia mhalifu aliye upande wa kushoto akimtukana Bwana akisema, uliponya wengine, jiponye mwenyewe, jiokoe nafsi yako na sisi. Ndipo huyu aliyekuwa upande wa kulia akamwambia, wewe humwogopi hata Mungu? Ni kweli sisi tuko hapa kwa sababu ya makosa tuliyoyafanya, kwa sababu ya uhalifu tuliofanya, lakini huyu yuko hapa kwa sababu ya kuokoa ulimwengu. Je, wewe humwogopi hata Mungu? Na mimi asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji wangu, ujumbe wangu una kichwa cha kukuuliza kwamba ndugu yangu, mambo unayoyafanya, matendo unayoyafanya ambayo unajua kabisa Mungu hapendi. Ni kweli wazazi umeshakuwa hauwaogopi. Ni kweli mke wako humwogopi, mume wako humwogopi, lakini humwogopi hata Mungu. Humwogopi yeye aliyekupa pumzi unayoipumua mchana na usiku. Humwogopi yeye anayekujalia kutembea, anayekuponya nafsi yako na ajali, anayekuokoa nafsi yako na mauti, yeye aliyekupigania na ile ajali, aliyekutetea katika maisha yako, anayekupa mkate wa kila siku. Unaishi, unakula, lakini wengine wote wapo katika wakati mgumu, maisha yao hayaendi, hawajui wale nini wale nini, lakini wewe Bwana amekujalia hayo yote. Ungali bado ukimtenda dhambi, ungali bado ukitenda mabaya machoni pako. Mungu anaangalia toka mbinguni, anahudhunika. Asubuhi ya leo anasema, humwogopi hata yeye, humwogopi hata aliye mkuu, humwogopi hata yeye aliyekuumba kwa udongo akapulizia pumzi ya uhai. Ndugu yangu mpendwa, wewe sio mwili huo unaouona.
Maana mwili umekuwa ukikudanganya kila mara, mwili unakufuta utende matendo ya mwili ambayo ni dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Matendo yote unayoyafanya yaliyo kinyume na neno la Mungu, iko siku moja utasimama mbele ya hukumu ya Bwana, maana mwili utafukiwa, utazikwa. Wachungaji watasema ulitoka mavumbini na mavumbini unarejea, lakini roho yako yenyewe ina asili ya Mungu, hiyo haifi, inaondoka. Ndiyo maana madhabahu, mtu anapokufa watu husema ameacha mwili, ameondoka, ametuacha. Ndiyo mpendwa, utaondoka, utauacha mwili wako unaokudanganya umfanye mabaya, unaokudanganya utukane, uvute sigara, unywe pombe, ulime hizo tumbaku, uishi maisha mabaya. Huo mwili utabaki kaburini, lakini roho yako itakwenda mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Biblia inasema siku hiyo mambo yote yatawekwa hadharani, mengine umeyafanya hakuna anayejua, lakini itakuwa kama sinema. Kila mtu, mataifa yote na kila jamii watakusanyika. Ndipo aibu yako itakapojulikana kaka, ndipo aibu yako itakapojulikana mama. Maandiko yanasema haumwogopi hata Mungu. Amekuweka ulimwenguni kwa muda mfupi ili utengeneze, uwekeze kwa maisha yako ya milele, lakini umejisahau, ni kana kwamba utaishi milele duniani. Umejisahau, umejisahau, umekuwa kama Sodoma na Gomora. Ndiyo maana Bwana anatumia mkate huu asubuhi kwa neno hili, kabla hujakwenda kuchangamana na wengine. Bwana anasema na wewe, haumwogopi hata Mungu. Mipango unayoipanga ya kwenda kudhulumu, ya kwenda kuiba, ya kwenda kudhini, humwogopi hata Mungu. Ni kweli wazazi waogopi, ni kweli serikali hauiogopi, lakini asubuhi ya leo sikia neno la Bwana, humwogopi hata Mungu, humwogopi hata Mungu. Yule mwizi wa upande wa kulia akamwambia Bwana unikumbuke, Bwana unikumbuke. Akamwambia Bwana unikumbuke. Yesu akasema usiku huu utakuwa na mwana wa Adamu peponi. Ndugu yangu, tubu dhambi zako ili unapoondoka katika ulimwengu huu ukawe na Yesu milele, ukawe na Yesu milele, ukawe na Yesu milele. Yeye aliyekuumba na kuhitaji, yeye ni Imanueli, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Anataka ukakae naye katika maisha ya milele. Kwa nini umejisahau? Kwa nini umwogopi hata Mungu? Matendo yako yamekuwa mabaya, matendo yako yamekuwa maovu. Bwana nakuhitaji asubuhi ya leo ugeuke na kutubu katika jina la Yesu Kristo. Humwogopi hata Mungu. Unapotembea siku ya leo, roho yako huwa inaumia unapofanya mabaya, maana roho yako inamwogopa Mungu. Kumbuka, usidanganyike, bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja, wala hatakawia. Hivyo tengeneza maisha yako, uishi maisha matakatifu, na Mungu aliye juu atakuwa pamoja na wewe. Bwana akubariki, Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo mtoto wako huyu amesikia. Roho Mtakatifu husika na maisha yake, husika na maisha yake. E Bwana, ni kweli amefanya yasiyopasa, ametenda vibaya machoni pako, lakini kwa neno hili Bwana usimwache aendelee kukaa dhambini, umwokoe, umvute kwa mkono wako wenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Milango ya kuzimu isimshinde, hata kama alifungiwa kuzimu, kwa jina la Yesu ninamtoa, ninamkomboa, akawe miongoni mwa watumishi wako walio watakatifu, akaishike haki yako, e Bwana wa uzima, katika jina la Yesu Kristo. Na mkabidhi mikononi mwako Bwana siku ya leo, na kabidhi kazi zake, maisha yake, kambariki, kampiganie Bwana, kabariki kazi zake za mikono anapokwenda kuzifanya, usimwache wala usipungukie, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ndugu yangu mpendwa, ndapo utahitaji maombi, utahitaji ushauri, utahitaji jambo lolote kutoka katika madhabahu hii, basi waweza kuwasiliana nami kwa namba 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Na siku ya kesho, siku ya Ijumaa, nitakuwa nikiomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Usikose kusikiliza mkate wa asubuhi Ijumaa, maana ni siku ya maombezi. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutetee, maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.